Wasallam raa fi manamihi aswiratayn talmaa baina yadayhi, aliota Mtume Muhammad wake amekamata bangili mbili za dhahabu na bangili zile zikawa zinawakawaka. Hii ni ndoto aliota katika ndoto zake, na wakamuuliza wama tafsiru ru'yaka, tafasiri yake ni ipi? Akasema innaha lakadhaban, ndoto hii inamaanisha waongo wawili wajao, kuna mitume wawili wadanganyifu, ndo maana ya hii ndoto. Na kweli alikuja kuibuka bwana mmoja anaitwa Aswad al-Si na Musailimat al-Kadhab alayhima laana. Aswad alijiita yeye ni mtume, na uvaaji wake alikuwa anajifunika anaacha macho, kwamba Mola wake kamwamrisha afanye hayo. Akartadisha watu katika miji ya Ghatafan. Baadaye akahamia mji wa Bahrain ambayo ni Yemen, na kule Bahrain akaendelea kukufurisha. Yuko mtu mmoja alisilimu zama za Mtume Muhammad, anaitwa Bazan. Alikuwa zamani anafuata dora ya Wafursi, lakini baadaye alipata bahati ya kuwa mfalme Yemen. Alitawala kule na baadaye akafariki. Mamlaka yake akachukua mwanaye anaitwa Shihiru ibn Bazan. Mpaka leo ukiingia Yaman, hunaka mantiqa tusamma mantiqa Shihr, kuna kijiji kinaitwa Shihr, ni huyu Shihr ibn Bazan. Lakini pia wakati mtume anakuja Makka, ile Hajjatul Wada, alimtuma Saina Ali aende Yemen. Kisha alivyorudi Madina akamtuma Muadh bin Jabal, na Muadh baadaye akafuatiwa na ndugu yake Abu Musa al-Ashari, wakawa wanaendesha Uislamu kule Yemen. Aswad alivyoingia, cha mwanzo akaanza kutangaza utume wake, mtume hajafa. Basi siwe hapo, akakataza mpaka kuadhiniwa hii adhana ya mtume. Yemen ilikuwa ukiadhini unakatwa kichwa. Kavamia na majeshi, akaenda mpaka kijiji cha Shihr mwana wa Bazan, akamvamia Saina Shihr akamuua, akachukua nchi na akamteka nyara yule mkewe Saina Shihr, akamfanya ni mke wake kinguvu. Saina Muadh bin Jabal alivyoona hatari ile, akamwambia Abu Musa al-Ashari, hapa tuondoke, hapa kaliki. Mtume akapata taarifa Yemen hakuadhiniwi au Bahrain hakuadhiniwi, yule ulomwota kwenye usingizi anafanya balaa ndoto. Fakataba kitaban, kabidi atume barua mtume. Katika barua yake, amma ba'da, akasema ana aqibu la nabiyya ba'd, mimi ni mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine badala ya mimi. Kwa hiyo anayedai yeye ni mtume fakad kafara bihadha alkalam, kwa maneno hayo ajue amekufuru sana. Kwa hiyo natoa oda Aswadi auliwe, auawe Wa kujiita nabii. Na leo sijui mtaniambiaje, tuna mitume wengi, tuna nabii mkuu, tuna nabii mdogo, tuna nabii wa katikati, basi alimradi balaa tu. Hii ni hatari sana. Basi vijana waliobakia Waislamu wachache wakaiona barua ya Mtume Muhammad. Vijana katika Uislamu wanafaa sana. Uislamu unautizama ujana kuliko hata uzee, na ndio maana watakaopata kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, kijana nasha fi ibadatillah, kijana aliokulia katika ibada. Ujana wako umeasi we, umefanya israfu we, uzeeni sasa ndio unarudi kwa Mungu. Atakupokea, lakini thamani yako haitokuwa kama ungekuwa kijana ukajitoa mapema. Hao manabii wote walikuwa vijana. Basi kuna kijana anaitwa Fairuz Ad-Dailami, usimsahau kijana huyo Fairuz Dailami, kijana huyo, kijana huyu akaisambaza ile barua ya Mtume, akawapata vijana wenzie kundi, wakaenda nyumbani kwa Aswad al-Ansi. Walipofika wakamkabili mkewe, wakamwambia, mama, tunajua huyu bwana kamua mume wako Shihr mwana wa Bazan, na anaishi na wewe bila ridhaa yako. Ukiona kuna usawa, tupe njia ya kumuua, kwa sababu ni agizo la Mtume Muhammad. Na wewe ni mwanamke wa Kiislamu tabiiyati, wewe hauko radhi kuishi na kafiri huyu, amekuteza nguvu. Kama ushalewa na mapenzi basi. Mama akasema, hii fursa nilikuwa naisubiri sana, nimpate mtu mwenye akili zake aje nyumbani kwangu usiku, nitamwachia mlango wazi na pembeni nitamwekea silaha la panga, nitampeleka mpaka chumbani kwa mume wangu. Usiku akaenda Sayyidina Fairuz, akakuta mlango wazi, akakuta silaha. Mama anambia ilhiq, twende zetu. Wakaingia mpaka ndani, wakamkuta Aswad amelala chali, anakoroma. Mtume alimwambia Saida Aisha, al-anbiya'u tanamu a'yunahum wala yanamu qulubahum. Mama Aisha alimuuliza Mtume, ala tanamu, hulali? Ambia al-anbiya tanamu a'yunahum wala yanamu qulubahum. Mitume wanalala macho lakini mioyo hailali. Aswadi hapa kalala macho na moyo hajitambui. Angekuwa ni nabii wa kweli angejua kuna hatari. Mama anamwambia Fairuz, maliza. Akasema nikamchinja, dhabahtuhu, nikamchinja dhibhatan, chinjo ambalo lilifarikisha kichwa na kiwiliwili, lilimchinja kwa ule usongo, agizo la Mtume Muhammad, mtu aliojiita nabii akachinjwa. Fakana yahur kama yahuru thawr, akawa ananguruma kama ng'ombe dume. Walinzi wakaja mbio, wanauliza ya umma, madha hadath, kumetokea nini? Akaambia idhhabu rashidin, kila mmoja aende sehemu ya harasa, hakuna tatizo. Ambia tunaona kuna kukoroma. Asema la, anna nabiyakum yuha ilaihi, hivi sasa mtume wenu anapata wahai. Hii kunguruma hii aya zinashuka, kumbe keshauliwa maskini. Sayyidina Fairuzi akakibeba kile kichwa akapanda nacho juu ya msikiti kwenye mnara, akaadhini kwa mara ya kwanza baada ya kifo cha mtume, adhana ilivyokatazwa, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Alafu katika adhana yake alipofika ashhadu anna Muhammadar rasul, akaongeza wa ashhadu anna aswada kadhab, nashuhudia Aswadi muongo. Wakaja askari na panga wakamzunguka, kwa nini unaadhini?
Akatoa kichwa cha Aswad, akasema kwa sababu tushamua Aswad, liannaha sarat dar alislam, sheria ya Kiislamu ndio inatawala. Wale walivyoona kiongozi wao kishauawa, wakawa hawana komandi tena, wakawa hawana cha kufanya. Fairuz akaandika barua haraka, akasema ipelekwe barua hii Madina, akaisome Mtume afurahi, tupate dua zake. Kazi aliyotutuma sisi kama vijana tushamaliza. Ikapelekwa barua. Wale watu waliopeleka barua waliingia Madina Jumatano, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa Jumapili. Sasa wanaenda kupeleka barua, wanaona watu wako mazikoni, nani anazikwa? Ambia wa huwa yudfanu Rasulullah, Mtume anazikwa. Ambia tuna barua yake. Wakawakuta watu wanazika. Kwa hiyo Mtume hakuisoma ile barua, lakini ndoto kabla hajafa Mungu kamletea, akasema laqad qutila al-bariha, laqad qutila Aswad al-Si. Anaamka asubuhi, Mtume anabashiri mambo makubwa, hizi ndoto hizi, asema leo ameuawa Aswad al-Si. Mtume yuko wapi? Madina. Shughuli iko wapi? Yemen. Ndoto za Mtume, la yara fi manamihi shay'an illa yatahaqqaqa fi yaqdhatihi. Akiota kitu Mtume baadaye kinakuwa mubashara, hakizidi hakiongezeki chumvi, kinakuwa vile vile. Katika safaratuhul ula ila Sham, safari ya mwanzo wakati anaenda Syria kibiashara, njiani alikutana na padri mmoja anaitwa Bahira, akamtambua Mtume. Miongoni mwa maswali alimuuliza, madha tara fi manamika, ukilala unaona nini? Akasema mimi nikiota kitu kesho kinakuwa vile vile. Bahira akasema hizi ndo alama tulizotajiwa sifa yako. Alafu Mtume akaongeza sema, laqad qutila shabun karimun min ahli baiti alqurama qatalahu Fairuz faza Fairuz. Ameuawa na kijana mkarimu, ametokamana na nyumba ya watu watukufu. Faza Fairuz, qatalahu Fairuz, ameuawa na Fairuz. Kisha Mtume asema faza Fairuz, mwambieni huyo jamaa hajawahi kuonana na Mtume, amefanikiwa Fairuz. Wajumbe wakaambia kamwambieni Mtume kishasema, kishaota, kishaona. Basi ikawa ndo mwisho wa Aswad, hii ndoto ya Mtume. Kwa kifupi tuangalie, ikiwa tumemjua mtu wa mwanzo alomuua Aswad ambaye ni ndoto ya Mtume ni Fairuz Dailami, tumjue na mtu wa pili alomuua Musailimatul Kadhab. Musailima Waislamu alikuwa hatari sana, alikuwa akitoa mpaka Qur'ani yake, wannazi'ati gharqa wannashitati nashta wasabihati sabaha. Hii pia alitoa yake mpya tena, alivyokuwa hodari anapindisha tu, alqariyatu malqari'a wama adraka mal, yeye akabadilisha tu, as-sa'atu masaa wama adraka masaa inna a'tainaka aljamahir fasalli lirabbika wajahir inna shaniyaka huwal kafir. Eti anamwambia Mtume hivi. Mtume akimfanyia dua anaona anambughudhi, sambia inna shaniyaka huwal kafir, ambia Mtume kafiri. Sadaqallahu alazim. Qurani gani? Alikuwa mwongo huyu, na alipata watu na alisumbua Musailama. Musailimatul Kadhab alisumbua makafiri Waislamu, sio zama hizi, zama hizo watu walikuwa wanasema afadhali tumkubali muongo wetu Musailima kuliko kumkubali mkweli wao Muhammad. Siku katika vita vya Badri, siku hizo Mtume alisema hadha masra fulan wa fulan wa fulan. Masahaba wakawa wanaandika, asema msiogope, hatuuliwi sisi hapa, atakufa Abu Jahal, hapa Shaiba, Hapa Utba, watu wanaandika jina. Abu Jahali, naam, unasemaje? Anaitwa Amr bin Hisham. Wewe utafia hapa. Anasemaje? Sadaqa wallah, mkweli nitafia hapa. Wanamwamini Mtume, hapa nitafia. Siku hizo kapigwa panga, kafia pale, anadondoka kabla hajafa. Anakuja Abdullah bin Mas'ud, alipigwa kibao Maka wakati anamsomea Suratul Rahman. Abdullah ni mfupi. Sasa Abu Jahali anadondoka, kanyanyua mguu wake kamwekea kifuani. Abu Jahali anatizama, ambia ya ruwail ghanam, wewe mchunga mbuzi maskini wewe, unaniwekea mguu tena kushoto, emtoa nife kwa hadhi. Akamwambia la, sitoi. Ambia basi naomba meseji yangu mpelekee Muhammad. Nini? Ambia naona hayatu barzaghia, naona maisha ya baada ya kifo, kwa sababu ndo roho inatoka. Nimepewa option, nikimkubali sasa hivi Muhammad na kwenda paradise, nikimkataa na kwenda motoni. Nenda kamwambie mpaka dakika ya mwisho simkubali, bora niende hapa motoni. Roho yake inatoka. Umeona makafiri hao. Mtume alivyoelezwa hizi habari alikuwa mnyonge sana, akasema ama kila zama zina Firauni wake, ama Firauni wangu mimi. Hapo akatangaza ni Abu Jahali, kisha akasema ama Firauni wangu mimi ashaddu min Firauni Musa. Huyo anamzidi yule Firauni wa Musa. Firauni wa Musa mambo yalivyokuwa mazito alishuhudia mambo yalivyokuwa mazito, huyu alikataa. Sasa Musailama baada ya kuondoka Mtume, kuna ghazwatul Yamama, kuna ghazwatu al-Yamama, vita hivyo vinaitwa al-Yamama. Mtume yeye kapigana vita, ukisema ghazwa ni vita, alipigana vita 27. Saria ni vita, alituma jeshi mara 47. Katika ghazwa kuna zile akbar maarakia kubwa kubwa, kuna Badr, kuna Hunain, kuna Handak, kuna Bani Quraidha, kuna Bani Mustaliq, kuna vita kama hivyo vile vikubwa vikubwa, kuna Muraisi, vita vya bendeji, sawa. Sasa baada ya hapo kuna vita vingine vinaitwa Ghazwatul Yamama. Hivi ilikuwa akiviongoza Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq, na alikuwemo ndani yake Musailama upande wa makafiri. Vita hivi tulipata shoti kubwa sana. Vita hivi wale walohifadhi Qur'an watu 500 walikatwa vichwa vyao, mahafidh wa Qur'an. Na hapo bado Qur'ani haijaandikwa katika misahafu, mpaka masahaba wakaogopa pengine Qur'ani itatoweka maishani. Ana jumba lake la kifalme, ana geti. Sasa pale ndani wametagetiwa Waislamu, yani hawa watu makafiri ukiingia kwa timing zao umekwisha. Ndio maana Allah sema la tajidu qauman yu'minuna billahi yuaduna man hada Allah wa rasula. Katika vita vya Badri aya hii ilifanya kazi kwa Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq. Abu Bakar katika vita vya Uhud, katika vita vya Badri, yeye alikuwa hataki kupigana na yeyote, anamtafuta mwanae tu akumzaa, alikuwa hajasilimu. Kila akipita, we lazima leo huli ugali wangu, lazima nikuue. Mtoto anambia, kwani hakuna watu wengine wa kupigana mpaka mimi? Ambia lazima nikuue mimi na wewe. Kisha akamkosa. Angalia masahaba tabia zao, nyumbani wamerudi wanakula ugali pamoja, ambia mzee umensakama wewe. Asema ngoja vitokee vita vingine na kukumaliza inshallah. Lakini baadaye akaja kusilimu. Nafikiri alikuwa kaka yake Saida Aisha. Masahaba walikuwa hawana mchezo na dini. Sasa wakawa wanauliwa Waislamu ili uwanusuru, ukafungue ule mlango, lakini ukifika pale mlangoni unakutana na mikuki inakupiga inakumaliza. Sasa watu wakawa wanaogopa. Mtu mmoja anaitwa Barau ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Barau bin Malik ni sahaba mwembamba, akasema hii hali siwezi kukubali, mimi nibebeni juu juu nitupe juu ya geti, imma an astashhid wa imma an aftaha lakum, pengine nikauawa nikapata shahada nikaenda peponi, au pengine nikafungua mkaokoa jamaa zetu. Mtu akafanya juhudi kubwa, Na kwa sababu alikuwa mwepesi akatupwa. Baada ya kutupwa anaanza kuhangaika na mlango mpaka anawaambia Waislamu, haya ingieni, nishafungua. Wakati huo yeye ashashona mikuki zaidi ya 50 mpaka imetoa moyo wake, akafa pale pale Barau bin Malik. Yani hii dini tuliokuwa nayo leo, hizi ni damu za masahaba ndo zimestawisha imani yetu mpaka dini hii imetufikia. Ni ghali. Musailima alivyoona sura za Waislamu zilivyokasirika, la mwanzo alianza kukimbia, aliogopa. Kuna mtu mmoja anaitwa Abu Dujana, tusemeni radhiallahu ta'ala anhu. Au wanaume wakitajwa lazima tuwatakie radhi. Siku moja Mtume alikuwa ameshika panga lake, akawa anasema man yakhudh hadha as-sayfu bihaqqihi, natoa panga, nani atalichukua kwa haki yake? Aljannatu tahta dhilalu suyuf, pepo zenyewe zipo chini ya vivuli vya mapanga. Jamani, nani? Basi kila mmoja ataka lile panga la Mtume, nipe. Mtume anarudisha hivi, nipe. Fujo sasa. Abu Dujana akauliza, wama haquhu, haki yake ikoje? Akasema antadhriba aladuu hatta yawaji, kumpiga adui mpaka upinde. Nipe mimi. Akapewa panga. Alipopewa akachukua kitambaa chekundu akajifunga kama maninja zile sinema za kizungu zile. Mara nyingine wale wanasoma. Kisha aliposhika lile panga akawa anapiga piga mruzi, ile madaha anayumba yumba nalo, ile makeke makeke. Mtume akamwambia, hadhihi mishyatun yakrahuha Allahu illa fi mawatina hadha, hii miendo hii ya jeuri Mwenyezi Mungu haipendi, anaichukia. Wala tamshi fil ardi marha, lakini anaipenda sehemu za vita. Basi alipoambiwa anaipenda, asi akazidisha makeke yale, afu akaingia katikati ya safu za maadui akampiga mmoja kwenye mfupa mpaka ule upanga ukabendi. Sasa huyu alimuona Musailima anatoka anakimbia, akaanza kumkimbiza. Akamwambia, ndugu yangu, sikuachi, nina panga la Mtume, sikuachi. Wakati anakimbia pembeni kuna mlenga shabaha, huyo akosei katika target. Waislamu, hii ni michezo yetu, kulenga shabaha nini, mambo mazuri. Imamu Shafi rahimahullah, siku anakwenda hija ya mwanzo Maka pale, alipochukua maji ya Zamzam alitia nia tatu, asema Allahumma ana ashrabu bi thalatha, nia zangu tatu, liljanna lililmi wa lilarmi au an armi, nikinywa maji ya Zamzam moja kwa moja peponi, nikinywa maji ya Zamzam nipe elimu, mau Zamzam lima shuriba la, nikinywa maji ya Zamzam niwe naweza kulenga target, nisikose. Hizi ndo nia safi. Mimi na wewe ukienda Maka, nia ya mwanzo unaijua nini? Kikumbuka, ukikamata kile kijagi cha maji ya Zamzam, unaijua nia ya mwanzo. Asa uwe mbongo hapa sasa, nishaukata. Mwenyezi Mungu nguvu za kiume. Hili ndo la mwanzo, watu tuko hoi. Na huyo anayeomba ana miaka 70, lea wajukuu miaka 70, miaka 70. Basi kupitia jambo hili akawa mtu mmoja anaitwa Wahshi bin Harbu, anajua kulenga shabaha. Na huyu Wahshi kuna mtu anaitwa Tuwaima, na Tuwaima na ammi yake anaitwa Jubair bin Mut'im aliuawa katika vita vya Uhud. Baadaye akataka kulipiza kisasi, wanamfanyakazi wao ambaye anaitwa Wahshi, wakamwambia kina Hindu, Wahshi, sisi tutaka tukuache huru, lakini hatutaki pesa. Kesho kuna vita vya Uhud, ukatuulie mtu mmoja anaitwa Hamza, huyu ukimuua we uko huru. Kesho akaenda Uhud, Wahshi akamuona Hamza, akaoneshwa Hamza ni yule pale ami yake Mtume, taka tulipize kisasi cha Badri. Ala, ndo yule, ambia naam. Sasa kabla hajamuua, watu wamesongamana, wakaja washirikina wawili, wakamwambia Hamza, tunataka tupambane sisi na wewe, tuoneshe nguvu.
Ambia sawa, tukae pembeni. Wakakaa pembeni, wakapambana, akawaua Sayyidina Hamza. Sasa pale Hamza akabaki peke yake, Wahshi akapata nafasi ya kumtarget. Alituulia mtu muhimu sana. Hamza na Umar walisilimu mwaka wa 5 toka mtume apate utume. Fa'azza Allahu alislam bisababihima, Uislamu ulipata nguvu. Hamza alikuwa hataki mtu aonewe, akampiga mkuki ukaingia kwenye kitomvu chake ukatokea miguuni mwake. Maskini akafa, shujaa wa Kiislamu, Asadu Rasulullah. Mwanamke Hind akawa anapita katika zile maiti za Kiislamu pale Uhud. Waislamu mwezi wa 6 kuna baadhi ya kampuni zitaenda Maka, na nyie mwende huko, ukifika lazima utembee ziara uone sehemu kama hizi. Basi yeye akawa anapita zile maiti za Kiislamu, huyu anamtoa jicho, huyu anamtoa kidevu. Alipofika kwa Hamza akamtumbua tumbo lake, akatoa maini yake. Akamfuata Saina Wahshi, yeye alikuwa na kidani chake, akakivua, akamwambia nakupa huu mkuki wa ghali huu, alafu nishakuacha huru. Yeye akatengeneza mkufu mwingine wenye masikio ya Saina Hamza, akawa anavaa anatembea nao. Mtume akapita akaona maiti ya ndugu yake alivyofanywa. Wanasema Mtume alisikika akilia kwa sauti, nani kafanya? Wahshi. Akasema akamatwe popote, hata mkimkuta amekumbatia Kaaba mleteni, mleteni. Na mtu akikumbatia Kaaba ashasalimu amri. Wahshi akawa huru kwa mabosi wake, lakini Waislamu wanamtafuta hizo hasira. Sasa akashauriwa, wewe usalama wako kaslimu, afu mtake Muhammad radhi atakusamehe. Waislamu, Mtume ni msamehevu sana sana. Basi siku hiyo Wahshi anamuona Mtume anamfuata, anatoa shahada. Mtume anamuuliza we nani? Asema mi Wahshi ibn Harb. Mtume katoa macho, Wahshi yupi? Mimi nilokuulia babako. Ah, ndio wewe? Ambia naam. Ambia huko baina yadayya, kaa kitako, sogea hivi. Sifli kaifa qataltahu, nieleze A to Z, uliniuliaje yule ammi? Si unajua mimi yatima ndo namaliza. Akaanza kutaja basi kidogo tu, faidha ainahu tazrifan, Mtume kajawa na machozi na akikasirika uso wake unabadilika rangi. Akaambia amka, sogea, ondoka, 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 ondoka. Wahshi akawa anaondoshwa katika majlisi, akawa naye anatokwa na machozi. Nimeambiwa nikisilimu basi yashaisha, mbona nafukuzwa tena, naambiwa niondoke. Mtume ambia alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu unafuta dhambi zote, lakini jambo baya tu linaniuma, lakini huna dhambi wala siguswe, mwacheni. Basi huyu bwana ilikuwa Mtume akikaa kama hivi anatoa maudhui, masahaba yeye alikuwa anapata tabu, anajificha kwenye migongo ya wenzie. Uso wake ukikutana na Mtume, Mtume anaanza kulia kama Hamza kafa sasa hivi. Alimuumiza Mtume sana, unajua kufiwa tena, alimuumiza sana Rasulullah. Sawa jamanini, eh? Aliumia. Na huyu bwana alikuwa anatamani lini Mtume atakuja kusahau ili jambo hili, hasahau. Sasa siku hiyo Wahshi anamuona Musailama anafukuzwa, basi ule mkuki aliomuulia Sayyidina Hamza akamlenga huyu, akampiga moyoni, akadondoka Musailama akawa amefariki. Uislamu ni nia tu, nia yako ikiwa safi. Walid, Khalid ibn Walid, panga lake lile lile alikuwa akiua Waislamu, akapata madhambi. Alivyosilimu Waislamu, ndoto ni kitu muhimu sana. Nikwambieni kitu kimoja kwanza, tusemeni masha Allah, masha Allah, masha Allah, na kuhadisieni tu ndoto moja, sawa eh? Sheikh bwana yuko ndoto ile niliombea dua, ndoto ile niliombea dua, lakini kuna jambo mimi niliapply serikalini na ili jambo ni gumu sana kupatikana.
Na hili jambo wengi hupita njia za panya ambazo sisi Waislamu sema man ghasha falaisa minna, anayefanya ghushi ghushi. Na kila ninapopita, shekhe utachelewa, anambia wacha nichelewe. Ili jambo lilikatia tamaa, nimepata ndoto zake mara tatu, lile jambo nakabidhiwa. Basi lile jambo limebaki hivi. Shekhe vipi? Nikamwambia wewe wacha liende taratibu, na uhakika litapatikana kwa sababu nimeletewa mara tatu njozini. Nimeota ndoto, nimekutana na binti. Huyo binti nilimuona, nilivyomuona pahala akanisalimia, moyoni nikasema ah, ma ajmala, mzuri, anavutia. Hapo sijaoa. Nikamwota mara sita usingizini. Nikaota binti huyu safi, nikaota binti huyu bikra, nikaota binti huyu utamuoa kwa thamani ndogo sana. Basi ninavyokuambia ndo mke wangu huu mwaka wa 5 katika ndoa, na nimekuta vile vile. Wewe hujakuta vile kwa sababu si hujaota, ulipokuta unajua mwenyewe vile vile. Basi nakwambia siku nachumbiana naye hata sijamuuliza, we mtoto mdogo nitauliza vipi na wakati nishaletewa katika njozi? Sijauliza. Lakini baadaye nikataka kufanya mke wa pili Tabora, kamwona binti sijamuota, nikauliza vipi, make mdogo mwali wewe, unajua aliniambia nini? Usawa huu utampata wapi mwali ustadhi? Nikasema hapa nikiondoka sirudi, hapa nikiondoka sirudi. Njozi Waislamu, wallahi ndoto ni jambo muhimu sana. Kwa hifadhi ndoto zako, mletee Sheikh Suleimani, mletee Imam, atakusaidia. Tusizidharau ndoto. Mimi si mtu mkubwa, si mtu mkubwa kabisa, lakini wallahi nakumbuka zamani nishawahi kuota na paa hewani. Nishawahi kuota ndoto hiyo na paa hewani. Lakini kuna wengine wameota anazikwa, anawekwa ndani ya mwanandani. Nani ashai kuota ndoto hiyo? Angalau leo tumtafsirie alale na mashaka. Nani ashai kuota ndoto hiyo? Usiogope, hata mimi nishai kuiota, lakini ungeota ningeisema. Sisemi, ila jitahidi kuoga hasad. We mwenye ndoto eti upo shuleni, hizi ni ndoto za kurudi nyuma hizi. Hii ni hatari. Kuna ndoto nitakuja kuisema wiki ijayo, lakini alikuwepo mmoja kati ya waja wema, alienda kwa mwana wa chuoni alotunga vitabu, akamwambia shekhe, leo nimeota hivi hivi hivi. Yule akatoa macho, ambia ha, wewe ushaoa? Ambia hapana, ila leo mchana naoa pale Takwa. Akamwambia usioe huyo mchumba, usioe kwa sababu huyo unayemuoa mama yako mzazi kabisa. Na ilikuwa kweli kabisa, ni mtoto mama kazaa, akanunuliwa kama mtumwa nchi nyingine, mtoto kakua kwengine, mtoto baadaye anaenda nchi ile anafanya kazi, anakutana na mchumba lakini kamzidi umri, kumbe maskini mama yake mzazi. Hizi ndoto zilikuwa zinafasiriwa hizi. Lakini hizi ndoto la mwisho lazima umpate mtu ambaye anajua kuzitafsiri kwa usahihi. Akikosea ashakupiga chaka. Maanake ndoto ikikaguliwa hata kwa mzaha ndo inapita. Nabii Allah Yusuf alipoingia kule gerezani, walikuja vijana wawili wakamwambia, inna naraka minal muhsinin, wewe unaonekana mtu mzuri mwema, basi aftina, tupe fatwa ya ndoto zetu. Wewe umeota nini? Ambia bwana, mimi nimeota ndoto imenitisha. Nimeota eti natengeneza pombe Sheikh, asiru khamra. Akaambia wewe ndio ushatoka kimaisha. Wewe bwana, mmefukuzwa kazini kwa kesi ya kutaka kumua mfalme, utafiti umefanyika, wewe humo utarudishwa ofisini na utaongezwa cheo, na kuhakikishia Tena nakuambia udhkurni inda rabbika fansahu shaitana dhikru rabbih, ukifika nitaje kwa mfalme nipo. Basi ikafikia hatua yule bwana kweli dakika chache anakuja kuchukuliwa. Yule mwingine asema, ah, huyo ndoto yake cha mtoto, mimi ndo nimeota bonge la ndoto, hebu niambie. Huyo ana tamaa. Mimi nimeona ahmil fawqa ra'si khubsa, nimebeba mikate, sio pombe bwana, mikate. Tena wakawa wanakuja ndege wanadonyoa, hebu niambie mafanikio yangu. Nabii Yusuf ambia, kweli umeota hivi? Ambia naam. Akajua atapata zaidi, ambia hii ndoto yako hatari. Maana ya ndoto hii, we utanyongwa na mfalme, alafu utasulubiwa msalabani, ndege siku tatu atakuwa anadonyoa mwili wako. Pale pale kabadilisha, nimekudanganya, sijaota hivyo. Mimi niote hivyo? We hata sijaota hivyo. Aya inasemaje? Qudhiya al-amr, hukumu imepita. Umenidanganya, umesema si sawa, utanyongwa. Kweli akaja kunyongwa. Ndoto. Mwanachuoni mmoja alifasiri ndoto. Mtu mmoja alisimama. Kuna wengine wanaigiza ndoto za wenzie. Imam, nimeota kadha kadha kadha, akataja vitu na samaki ndani yake. Imamu akamwambia utakuwa na mafanikio fulani, utakuwa mtu kadhaa, akambashiria mambo mazuri. Mwingine pale pale msikitini, nafikiri ilikuwa Imam Malik, na mimi nimeota kama hivyo hivyo. Nini maana yake? Akaambia maana yake wewe mwizi sana wewe. Mwenyezi Mungu atusaidie inshallah. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Naam, Sheikh.
Ndoto ikiwa ya mchana.
Sheikh anasema, je, ndoto ikawa ya mchana? Ndoto kuanzia alfajiri au zile nyakati ambazo si za kulala ni ndoto za uongo na ndoto za mashetani au ndoto za mida ya al-asr. Lakini ikiwa ya kailula ni ndoto ya kweli, lakini ndoto ya sawa ni katikati ya usiku kabla kuelekea alfajiri. Naam. Maanake alafu kuna kipindi cha ndoto za mashetani. Baada ya sala ya alfajiri ukilala hapa utatingishwa hatari. Jamani, kweli si kweli? Yaani lala uone. Na ndoto zingine kali ujue nzipi? Lala na janaba. Usimtafute Mungu maneno. Utaota ndoto za hatari kweli kweli. Kuna mtu mmoja anasema ukikaa Masaki ndoto zako kupanda ndege uzunguni, lakini ukikaa Yombo huko mara unafukuzwa na simba. Haina maana hiyo, haina maana hiyo. Ila zile nyakati safi, ukimwomba Mwenyezi Mungu, ukilala na dua utapata ndoto, utapata ndoto na ndoto zitakusaidia sana sana. Kwa hiyo kuota ndoto mara kwa mara nzuri ni ishara ya wema ulioendelea. Sasa wiki hii umeota nini? Anza kufuatilia na muombe Mungu, fanya istighfari, usisahau zile ndoto. Wewe ukiota tu bwana, nimeota hivi hivi. Mimi kuna mtu mmoja aliniotea ndoto hatari. Anasema shekhe, mimi nimeota, nimekuota huko mawinguni na Nabii Isa unafanya dawa. Hizi ndoto kubwa sana hizi. Ndoto kama hizi sio kama yule mtu mmoja ana jini mahaba kaota eti kaenda na bodaboda Maka. Sasa yeye dereva bodaboda, yani shekhe, nimefika pale Maka, tumefika bondeni ndo tunaingia pale Maka. Nikamwambia wewe unapajua Maka wewe? Kumbe mijini mahaba. Majini. Na pia kulala uchi haipendezi. Muislamu halali uchi. Sawa, kuna mmoja alilala na kibukta katoa nguo zake. Basi kaota amebeba fuko la hela. Sawa, limejaa sasa likakatika chini, zinataka kumwagika, kwa hiyo anaziziba. Kumbe anaziba makalio yake, maskini yupo uchi. Hizi zingine hatari sana hizi. Mwenyezi Mungu atuwafikishe.